Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Rais Samia mara baada ya kuzindua kisiwa cha Bahi visiwani Zanzibar, kwenye hotuba yake akizungumzia mipango ya ujenzi wa bandari mbalimbali zinazotekelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, amemuhimiza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuhusu ujenzi wa bandari ya Kizimkazi na kumtaka harakisha ujenzi huo. Hizi ni ripoti za UTV hapa Zanzibar. Mimi ni Tosetize.
Kuna uwekezaji katika bandari ya makontena na mizigo Malindi, bandari kavu ya Maruhubi, uwekezaji katika bandari ya makontena Fumba na bandari ya makontena mkoani Pemba. Lakini vile vile kuna bandari mpya ya kisasa ya abiria na mizigo Maruhubi Mpigaduri, na uwekezaji katika miundombinu ya kushusha mafuta ya gesi kule Mangapwani. Hii yote ni sehemu ya mikakati ya kuimarisha uchumi endelevu ndani ya nchi yetu kupitia mabandari na kupitia uchumi wa buluu. Haya ni maono makubwa ndugu zangu, ni maono makubwa sana. Lakini niseme jengine kwamba mabandari hayakuishia hapo. Nimesoma na nikaona kwamba kuna bandari ambazo zinatakiwa kukamilishwa, nazo ni bandari jumuishi ya Mangapwani ambayo nimeisema, lakini pia kuna bandari ambazo zinafikiriwa zitajengwa. Ujenzi wa bandari ya Shumba mjini kule Pemba, Micheweni, lakini pia kuendelea kuifungua katika jitihada za kuendelea kuifungua Pemba kiuchumi, tutakuwa na ujenzi wa bandari ya Wete pale Pemba. Kubwa zaidi, kubwa zaidi ndugu zangu, ujenzi wa bandari ya Kizimkazi. Sasa hebu turudie ile pam pam pam. Kizimkazi oye! Zanzibar oye! Mapinduzi! Niliwaambia ndugu zangu, mmeona kwenye clip hii Kizimkazi inaenda kubadilika kuwa nyingine. Sasa hapa dokta umemaliza, na mimi nitakupa kila ushirikiano. Kama nyingine zitachelewa, lakini ya kule itangulie. Waheshimiwa viongozi na wananchi, kwa upande mwingine uwekezaji katika miradi au mradi kama huu tunaofungua leo utaimarika zaidi.